Ninawaandikieni ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Ninawaandikieni ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Na ninawaandikieni ninyi vijana kwa sababu neno la Mungu limekaa ndani yenu. Na msipende mambo ya ulimwengu huu, mambo ya dunia hii ambayo ni kama tamaa za kimwili, tamaa za macho. Hayo sio ya kwangu, ni injili ambayo tumesikia leo hii vijana. Yohane, sio injili samani, somo tuliosikia la kwanza, barua ya Yohane aliyoandika kwa watu wote. Na kwa kweli ni maneno mazuri kwa makundi yote, hata kwa vijana. Maneno mazuri kabisa kwamba vijana wamemshinda yule muovu. Kabla ibada ya misa, vijana wengi walikuwa wanaungama, wako wengi, na kwa bahati mbaya labda muda haukutosha, au labda kwa sababu pia na tungekuwa na idadi kubwa zaidi ya mapadri, wengi wangeungama. Kwa hiyo vijana wengi walipenda, walitaka kuungama. Anachosema Yohane kwa kweli kimeendana na hali halisi kwamba nawaandikieni vijana sababu mmemshinda yule muovu. Kwenda kuungama ni tendo la kutaka kumshinda muovu kabisa. Yaani kujisafisha, kusafisha roho yako, ina maana kwamba kwa kweli umemshinda muovu. Kwa hiyo vijana leo wengi wamemiminika kwenda kuungama, kumshinda yule muovu. Na anasema kwamba vijana wana nguvu. Vijana wana nguvu. Anawaandikia kwa sababu wana nguvu. Na kweli vijana wana nguvu, si legelege. Na ukiangalia ili kundi la vijana hapa, watu wametoka sehemu mbalimbali na ni mbali mbali kabisa kabisa, wamekuja hapa kwa sababu wana nguvu. Yule ambaye hana nguvu kwa kweli hakuweza kufika, lakini mliofika hapa mna nguvu za kutosha, na ndio maana mmefika hapa. Na anasema kwamba nawaandikia kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yenu. Neno la Mungu linakaa ndani yenu. Kwa kweli ni neno la Mungu ambalo limewaongoza ninyi vijana kwa hii siku ya leo kuja hapa. Ukiangalia maelfu ya vijana walioko hapa, unaona kwamba kwa kweli neno la Mungu limo ndani mwao. Wanaishi neno la Mungu na wanalithamini neno la Mungu, na neno la Mungu linawasukuma. Neno la Mungu ndilo liliwasukuma kutoka huko sehemu mbalimbali kuja hapa kusherehekea pamoja siku ya leo. Bado tupo katika kipindi cha Noeli, kipindi ambacho tunasherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo neno la Mungu lilikusukuma kutoka huko ukaja hapa ili ukutane na vijana wenzako, mpate kufurahi kwa pamoja, kusherehekea Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Na neno la Mungu lililokusukuma kuja hapa ili kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuongoza na aliyekuwa pamoja nawe kipindi chote cha mwaka, tangu mwaka jana tulivyokuwa hapa, na leo huyu karudi tena hapa. Kwa Kweli ndile neno la Mungu linalofanya kazi ndani mwako ndilo ambalo limekusukuma ukaja hapa. Kwa yule ambaye neno la Mungu alimo ndani yake au alishiki neno la Mungu, saizi yuko huko, yule kijana atakuwa mahali fulani huko, Labda atakuwa kwenye baa anazimua sijui, au yuko wapi huko sehemu fulani, sehemu nyingine huko, yuko mahali fulani, au labda amelala. Wakati wengine wako hapa wanamshukuru Mungu. Kwa hiyo Yohana anasema kwamba nawaandikia kwa sababu neno la Mungu limekaa ndani mwenu. Na kwa kweli inatia moyo, inatia moyo kuona vijana wengi namna hii, kundi kubwa la namna hii wametoka huko wakaja hapa. Neno la Mungu kweli linafanya kazi ndani mwenu. Jamani, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpigia pigia makofi. Na tumuombe Mungu ili neno lake liendelee kufanya kazi ndani mwetu. Kwa kweli neno lake limefanya kazi ndani mwetu na ndio maana tuko hapa. Tukitambua kwamba sisi ni viumbe dhaifu, tunakuja hapa tukimshukuru Mwenyezi kwa baraka zake kwa mwaka mzima. Na pia tukitambua kwamba Mungu ni mweza yote, tunajikabidhi kwake, tunamwambia kwamba mwaka unaokuja tunaomba uwe pamoja nasi tena, ili Disemba mwakani huko tuweze kurudi tena hapa. Sasa Yohane lakini ametoa tahadhari. Yohane ametoa tahadhari kama tulivyosikia, amesema msipende mambo ya dunia hii. Amesema kabisa msipende mambo ya dunia hii. Na akajaribu kuainisha vitu walau viwili ambavyo kwa kweli vipo katika ulimwengu wa vijana. Amesema nini? Kuna nini hapa? Amesema si tamaa za mwili nadhani. Ngoja niangalie vizuri hapa. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia hii. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa za mwili na tamaa za macho, Haya mambo mawili bila shaka yako sana katika ulimwengu wa vijana. Kuna nini nathibitisha kabisa, Nathibitisha katika hali ya ujana. Mambo hayo ni kati ya mambo ambayo yanayowapa vijana changamoto. Sasa Yohane anatuambia kwamba msipende mambo hayo, msipende mambo hayo. Ni vizuri mtu akafanya nini? Akajitahidi, akajitawala. Akajitawala. Kijana awe na uwezo wa kujitawala ili asisombwe na mambo haya mawili. Mambo haya mawili ambayo yapo sana katika ulimwengu wa vijana. Ukisali, ukijikabidhi kwa Mwenyezi, basi utajikuta unapata nguvu ya kuweza kushindana na haya mawili. Sawa, udhaifu wa kibinadamu upo. Yawezekana kuna mtu ambaye amekuja hapa labda kuvutwa sana kuja kumshukuru Mungu au kumwomba Mungu, lakini amekuja kuosha macho. Yawezekana. Inawezekana kuna mtu anasema ngoja niende Bagamoyo nikaoshe macho. Inawezekana. Inawezekana. Inawezekana kuondoa matongotongo kwenye macho. Inawezekana. Kuna mtu ambaye labda ametoka huko kwa lengo la lengo hilo. Sasa Yohane ndio ametoa tahadhari, tusishabikie mambo hayo. Ni mambo magumu, lakini kwa neema ya Mungu inawezekana kabisa kuyatawala hizi tamaa za kimwili pamoja na za macho. Tunaweza kuzitawala kwa msaada wa Mungu. Bila msaada wa Mungu kwa kweli inakuwa changamoto ni kubwa, unaweza kujikuta unasombwa katika haya. Kwa hiyo hatuna budi kila wakati kusali na kumwomba Mungu ili tusisombwe na mambo ya kidunia, mambo ya ulimwengu huu. Katika Injili tumesikia huyu mjane Huyu Ana ambaye tunaambiwa kwamba kwa muda mwingi yupo wapi? Anakuwa kwenye hekalu, anafunga na sali akiomba, anasali akiomba. Na yeye basi alibahatika wakati wazazi wa Kristo wanapompeleka kule hekaluni, basi na yeye walao alikuwepo pale. Kuna na yule Simeoni, sasa na huyu. Lakini tunaambiwa kwamba kila wakati yupo hekaluni anasali na kuomba, yani ni mtu anafunga. Huyu mjane kusali na kufunga na kuomba. Huyu mjane anatufundisha mengi sisi ambao ni vijana, kwamba tutumie muda pia katika maisha yetu, tutumie muda kuwa pamoja na Mungu. Kuwa pamoja na Mungu. Tutumie muda wetu kuwa pamoja na Mungu. Yawezekana kuna vijana ambao pengine labda hata Jumapili havutii kwenda kanisani, inawezekana. Wakati wengine wanaenda kanisani, yeye amebakia nyumbani, labda anaangalia runinga, mpira, si timu gani inacheza huko na kadhalika, au labda anaenda kwenye kinywaji, inawezekana vitu vya namna hiyo. Sasa huyu mjane anatufundisha mengi kwamba tutumie muda kuwa pamoja na Mungu. Yeye muda wote tunaambia alikuwa hekaluni, lakini haina maana kwamba kijana ufanye namna ile. Kwa kweli sio rahisi, kwa sababu wengine mnasoma, wengine mna majukumu katika maofisi na kadhalika. Lakini kimsingi ni kwamba walau katika maisha yako uwe na muda na Mungu wako. Uwe na muda na Mungu wako. Kanisani uende kuhudhuria ibada mbalimbali. Pia hata wakati mwingine unaenda unafanya tafakari. Si lazima kwamba unaenda kwa sababu ibada ya misa. Baadhi ya makanisa, baadhi ya parokia hapa Dar es Salaam kuna kule Dar es Salaam huko ni kwingine. Kule Dar es Salaam kuna nini? Kuna makanisa ya kuabudia. Makanisa ya kuabudia yapo kule. Kwa hata kijana ukipata muda unaenda pale. Unaenda pale kuabudu. Dakika 5 10 unamwomba Mungu akusaidie. Maana maisha ya ujana changamoto ni nyingi sana. Utawezaje kushinda hizo changamoto kama hauko karibu na Mungu? Kwa hiyo kwa wale ambao katika maparokia yao yapo haya makanisa, nakwenda unatafakari, unaendelea na shughuli nyingine kama kawaida. Huko ndio kukaa karibu na Mungu. Kama huyu mjane muda wote tunaambiwa yuko hekaluni akisali, akiomba. Ndugu zangu vijana, siku ya leo pia ni siku ambayo kila mtu anapaswa kufanya tafakari kwamba tangu tulipotoka hapa Disemba ile ya mwaka jana mpaka Disemba hii ni mwaka mzima umepita. Je, una maendeleo gani ya kiroho tangu mwaka jana? Angalia, tafanya tathmini, umepata maendeleo gani ya kiroho tangu wakati ule na sasa? Maendeleo ya kiroho. Fanya tathmini. Ulikuwa na changamoto za hapa na pale ambazo labda zilikuwa zinakuweka mbali na Mungu na umezishinda. Labda namna hiyo. Ulikuwa sijui uendi kanisani, sasa ulijitahidi. Ulikuwa pengine unashabikia unywaji, sasa ukasema hapana, mwisho mwisho. Vitu vya namna hiyo. Fanya tathmini kwamba tangu mwaka jana mpaka leo nimefanya maendeleo gani ya kiroho. Kwa hiyo isiwe kwamba labda tunakuja hapa tu kama tukio fulani tu, kama tukio fulani hivi kwamba kuna misa Bagamoyo, ngoja na mimi niende na nini. Lakini pia ni siku ambapo unafanya tathmini kwamba tangu mwaka jana mpaka leo hii kiroho nimepata maendeleo kiasi gani? Kiroho nimepata maendeleo kiasi gani? Kwa hiyo tuwe tunafanya namna hiyo, sio kama ni kitu cha kurudia rudia tu. Unakuja hapa na kuondoka, unakuja hapa na kuondoka, lakini pia ukitoka hapa useme mwaka huu, mwaka unaoanza kwa kweli nitafanya haya na haya na haya, nitakuwa karibu zaidi na Mungu. Hiyo itakuwa ni nini?
Itakuwa ni jambo zuri na itakusaidia katika maisha yako ya baadaye. Ndugu zangu vijana, kuna kitu ambacho ningependa niongelee leo kwa sababu ya mapadri katika parokia wakati mwingine wanakuja kwenye maofisi zetu, maaskofu wakitueleza hizo changamoto ambazo vijana walizonazo. Kwa hiyo ni vizuri nijaribu kuongelea kitu kimoja ambacho kwa kweli vijana pengine hawajakijua vizuri na iwasaidie. Na kitu chenyewe ni hiki, ni hizi ndoa za mseto au ndoa za mchanganyiko. Ndoa za mseto au kwa maneno mengine ndoa za mchanganyiko. Hii kipo, ndoa hizi zipo. Lakini kuna wengine hawajajua kwa undani, alafu matokeo yake unakuta amefanya mambo fulani, pale mwishoni anakuja kuambiwa na paroko wake kwamba hapana, mambo sio hivyo. Na wakati mwingine anasema kwamba mbona kila kitu tayari kimeshaandaliwa. Kwa hiyo nataka kuweka mambo sawa, kwa sababu wengi wenu hapa vijana siku moja mtaingia maisha ya ndoa. Ndio matumaini yenu, si ndio? Eti vijana, si ndio? Huko baadaye ndio maisha ambayo mnaendea. Ndio maisha ambayo mnaendea ya nini? Ya maisha ya ndoa. Kwa sababu hatuwezi sema kwamba nyote wasichana mnaenda kwenye utawa, haiwezekani. Nyote wavulana mnaenda kwenye upadre, hamna, haiwezekani. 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 Kwa hiyo wengi wenu hapa mtakuja kuingia maisha ya ndoa. Mtakuja kuingia maisha ya ndoa. Kwanza katika jimbo letu la Dar es Salaam, anayetaka kufunga ndoa anaandikisha ndoa miezi mitatu kabla ya ndoa yenyewe, siku ya kufunga ndoa. Miezi mitatu. Tofauti na zamani ambapo tulikuwa tunafuata kama ile ambayo upande wa kiserikali kwamba siku 21 unaandikisha leo, unasubiria siku 21 unafunga ndoa. Kwa Dar es Salaam tulifanya mabadiliko kidogo ili kusaidia hawa wachumba wapate muda wa kutosha wa kufanya nini, wa kupata katekesi na kujua maana ya ndoa ya Kikristo. Kwa hiyo utaandikisha ndoa leo, anza kuhesabu miezi mitatu mbele huko. Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja ambacho labda pengine inawezekana wengine hawajui, wanafikiri kwamba ni kama utaratibu kama zamani siku 21 tu. Hapana, kwa upande wa Dar es Salaam walao kwa sababu za kichungaji tumefanya hivyo, vijana wapate, yani wachumba wapate fursa ya kupata katekesi na kuelewa kwa undani maana ya ndoa. Kwa hiyo miezi mitatu unaandikisha leo, subiri miezi mitatu. Sasa kuhusiana na ndoa, kuhusiana na ndoa, mtu kwa kweli kimsingi awe anadhamiria kufunga ndoa. Mtu awe amedhamiria kwa kweli kufunga ndoa, kwa sababu hapa na pale kuna mashauri ya ndoa yanafika kwenye mahakama. Watu wamefunga ndoa, baada ya labda mwezi mmoja miwili ndoa imesambaratika. Alafu anaulizwa yule nani, yule ambaye alikuwa bibi harusi ambaye sasa ni mke wa mtu, anasema kwamba mimi nilifunga ndoa tu kuondoa nuksi. Anasema kuondoa nuksi. Wapo kuna watu ambao wana mawazo namna hiyo kwamba amekaa mtaani alafu kuna watu wana imani, ngoja tu nifunge ndoa, nikifunga ndoa namna hata kama na siku mbili tatu nimeshaondoa nuksi. Hakuna ndoa za kuondoa nuksi. Hakuna ndoa za kuondoa nuksi tafadhali. Kwa hiyo huyu ambaye anafunga ndoa kwa misingi hiyo kwamba anaondoa nuksi, ile ndoa anayofunga wala si ndoa. Si ndoa, kwa sababu hakudhamiria ndoa, ila amedhamiria kuondoa nuksi. Amedhamiria kuondoa nuksi. Kwa hiyo lazima mtu udhamirie kufunga ndoa.
Na pia mtu unapopata mchumba lazima ujieleze, ujifunue moja kwa moja kwake jinsi ulivyo, ujifunue. Yaani ninaposema kujifunua hapa mnielewe vizuri, sijasema kwamba kama ni mwanamume ukajifunue nguo. Sijamaanisha hivyo. Hapana, sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha hivyo. Yaani mweleze, Tafadhali, sio kwamba mwanze majaribio kabla ya ndoa, hapana. Ina maana kwamba jifunue kwake, mweleze jinsi ulivyo, mweleze hata kama kulikuwa na changamoto fulani, mweleze wazi wazi, usimfiche. Hata kama ni ugonjwa, una changamoto fulani ya ugonjwa, na mweleze wazi wazi kwamba kwa kweli umenipenda ndio, lakini mimi nina changamoto hii ya kiafya. Na huyu anakuambia kwamba hakuna shida, mimi nakupenda, hakuna shida. Anasema hakuna shida. Kwa hiyo kuna kitu namna hiyo. Na hata kama mtu ulishapata kwa mfano changamoto, ulifika mahali akili zikawa nyingi zikachanganyika, lakini baadaye ukarudia hali nzuri, unamweleza waziwazi kwamba miaka 5 iliyopita huko akili zilikuwa nyingi zikachanganyika kidogo, lakini baadaye mambo yakaenda sawa. Hiyo ndio hali yangu. Unamweleza hiyo ndio hali yangu. Sasa yeye atapima kwamba aone kwamba hiyo sio shida, mimi nakupenda licha ya kwamba akili ishakuwa nyingi huko nyuma. Yeye mwenyewe ataamua. Lakini ukificha na mkafunga ndoa na baadaye yakatokea matatizo fulani, na baadaye akaja kugundua kwamba kabla hamjaingia uchumba huko nyuma huko ulikuwa na changamoto ile na ulimficha kwa makusudi, ana haki ya kwenda kwenye mahakama na kulalamika, mahakama ya kanisa na kulalamika na kusema kwamba huyu wakati tunachumbiana alishakuwa na changamoto fulani lakini hakuniambia, tumefunga ndoa, jambo hili limejitokeza. Kwa hiyo sasa tujitahidi, ndio maana nasema kwamba jifunue, moyo wako jifunue, sio ufunue nguo zako, hapana, jifunue moyo wako kwa mchumba mwenzako, mweleze yaliyo ya kwako, yeye mwenyewe aseme kwamba sasa kwa kweli hakuna shida, changamoto hii tutakabiliana nayo huko mbele, hakuna shida. Kwa hiyo uwe wazi na udhamirie kufunga ndoa. Sasa kuhusu ndoa mseto, sheria ya kanisa inatuambia kwamba ndoa kati ya Mkatoliki na Mkristu, yani na aliyebatizwa ambaye si Mkatoliki, imekatazwa. Ndivyo sheria inavyotuambia. Ndoa kati ya Mkatoliki na mbatizwa asiye Mkatoliki imekatazwa. Na kanisa ilikataza kwa sababu inajua kwamba kuna changamoto ambazo huyu Mkatoliki anaweza akazipata. Lakini pia sheria inasema kwamba askofu wa jimbo anaweza akaruhusu hawa watu wakafunga ndoa, kwamba Mkatoliki na Mkristo asiyekuwa Mkatoliki wakafunga ndoa. Askofu anaweza akaruhusu, ila kuna katazo hilo lipo wazi, lakini ndoa inaweza ikaruhusiwa. Tena kuna mwongozo ulitoka Roma mwaka 1991 na ulisema kwamba kwa kweli kwa hizi ndoa ambazo ni za mchanganyiko, tuseme Mkatoliki na Mkristo asiyekuwa Mkatoliki, ziadhimishwe nje ya ibada ya misa. Si kama kuna watu wanajua kitu hicho, ziadhimishwe nje ya ibada ya misa. Mwongozo huu ndio ulivyosema. Kwa hiyo ikitokea ndoa Mkatoliki na mtu ambaye hajabatizwa, Mkatoliki na Mkristo ambaye si Mkatoliki, na wakaambiwa kwamba ibada hii, ibada ya ndoa itafanyika nje ya ibada ya misa, usishangae ukiwaambia namna hiyo.
Shangae. Utaratibu kutoka Roma mwaka 91 unavyosema. Lakini hapa na pale ruhusa inaweza katolewa, wakafunga ndoa ndani ya ibada ya misa. Ruhusa inaweza katolewa kwa huyu au kwa yule, kwa yule. Lakini msingi hakuna ruhusa ya jumla. Msingi hakuna ruhusa ya jumla. Kwa hiyo itakapotokea mkazo ukaanza kutiliwa hapo, wala ndio hivyo inavyo, watu wasishangae. Sasa kwa nini ndoa inawekewa vikwazo? Ndoa ya mchanganyiko inawekewa vikwazo. Kwa nini inawekewa vikwazo? Kwa sababu kuna ule mwelekeo kwamba yule ambaye ni Mkatoliki anaweza akapoteza imani yake kwa sababu ya mwanandoa mwenzake ambaye si Mkatoliki. Kwa hiyo ndio maana kanisa lilisema kwamba ndoa imekatazwa, lakini ruhusa inaweza ikatolewa, ndoa ile ikakubalika. Sasa sababu za kutoa ruhusa ni zipi? Ambazo askofu anasema kwamba okay, kutokana na mazingira haya na kuruhusu ufunge ndoa ya mseto. Mojawapo, kuna pale ambapo unakuta mtu amezaliwa maeneo ambayo asilimia kubwa si Wakatoliki, si Wakatoliki. Wakatoliki ni wachache, tuseme 10% tu ni Wakatoliki, 90% ni labda Wakristo wa dhehebu jingine. Kwa hiyo kupata mchumba Mkatoliki ni kwa shida, kwa sababu Wakatoliki walioko pale ni wachache. Kwa hiyo kuna kipengele kama hicho ambacho kinafanya askofu atoe kibali. Pia kuna pale ambapo unakuta yule ambaye si Mkatoliki anatoa ahadi ya waziwazi kwamba kwa kweli mimi nataka kuja kuwa Mkatoliki. Na tena huyu unakuta tayari mambo mengi ya Kikatoliki ameshayafahamu na hata wakati mwingine anashiriki ibada za Kikatoliki. Kwa hiyo askofu hana wasiwasi pale, anajua kwamba kweli huyu yupo kwenye njia ya kuelekea Ukatoliki. Kwa hiyo anatoa kibali. Alafu pia kuna pale ambapo unakuta kwamba Mkatoliki na ambaye na asiyekuwa Mkatoliki pengine wameshaishi pamoja na labda wameshazaa mtoto mmoja wawili. Kwa hiyo yule Mkatoliki anataka arekebishe hali yake ili apokee sakramenti. Kwa hoja za namna ile, kwa kweli askofu anafanya nini? Anatoa kibali. Ndugu zangu, kuna masharti sasa kwa wale ambao wanaofanya nini? Pata kibali kufunga ndoa ya mseto. Yapo masharti. Sharti la kwanza, yule ambaye ni Mkatoliki anaambiwa kwamba utaendelea kubakia Mkatoliki, lazima ufanye ahadi kwamba utaendelea kubakia Mkatoliki katika ndoa yako, utaendelea kubakia Mkatoliki. Kwa hiyo anaweka ahadi huyu ambaye ni Mkatoliki, ahadi ya dhati kwamba bado ataendelea kubakia Mkatoliki na kwamba watoto watakaozaliwa katika ndoa ile watabatizwa katika imani Katoliki. Watabatizwa katika imani Katoliki. Watoto watakaozaliwa ndani ya ndoa ile watabatizwa katika imani Katoliki. Kwa hiyo anaweka ahadi yule ambaye ni Mkatoliki. Sasa yule mchumba ambaye si Mkatoliki, ambaye anataka kufunga ndoa na Mkatoliki, anaambiwa wazi wazi kwamba mchumba mwenzako huyu ambaye ni Mkatoliki atabakia Mkatoliki, na pia watoto ambao watazaliwa katika hii ndoa mnayotaka watabatizwa katika imani Katoliki. Umesikia hayo? Ndiyo, na nakubaliana nayo. Basi hapo askofu anatoa kibali. Lakini yule ambaye si Mkatoliki akishaanza kuonyesha dalili akisema kwamba hapana, sawa, yeye abakie tu Mkatoliki, lakini watoto watabatiziwa katika dhehebu langu hili jingine. Akishaanza na wasiwasi wa namna ile, basi askofu anasema kwamba no, hakuna kibali kitakachotolewa, yani ruhusa itakayotolewa, kwa sababu tayari unaona kwamba hakuna uwezekano watoto kubatiziwa katika imani Katoliki. Kwa hiyo ndoa namna ile inakataliwa. Alafu pia baada ya hayo, hao wachumba wawili pia wanapewa katekesi ya kutosha kuhusiana na ndoa ya Kikristo na malengo ya Kikristo ni yapi, ndoa ya Kikristo ni yapi? Malengo, Kuboresha maisha ya wanandoa, kuzaa watoto na kuwalea na kadhalika. Basi vya namna hiyo wanaelezwa, wanapata katekesi ya kutosha. Na baadaye sasa wanafanya nini? Wanapewa hicho kibali cha kufunga ndoa. Alafu ni wakati gani sasa ambapo wanaweza wakakataliwa? Kuna pale ambapo kuna uwezekano kwamba yule ambaye ni Mkatoliki atapoteza imani yake. Kwa mfano, Mkatoliki kufunga ndoa na mchumba ambaye ana dini yake, kuna itikadi kali. Ipo hiyo. Kuna madhehebu mengine ambayo wana itikadi kali. Kwa hiyo ni kwamba huyu ambaye ni Mkatoliki akifunga ndoa na yule, hawezi kukaa kwa amani. Hawezi kukaa kwa amani. Kuna wengine sio Katoliki tumezoea, kwa mfano sanamu na kadhalika, picha za watakatifu tumezoea na kadhalika. Sasa kuna wengine, kuna madhehebu mengine ya Kikristo ambao hawapendi vitu namna hiyo. Sasa kwa hiyo kufunga ndoa na mtu namna, unaona kwamba tayari utapata changamoto. Kwa hiyo kuna kitu cha namna hiyo. Alafu pia kuna pale ambapo ndoa itakatazwa au itakataliwa pale ambapo hakuna matumaini kwamba watoto watabatizwa katika imani Katoliki. Kama nilivyokwisha kusema kwamba yule ambaye si Mkatoliki tayari ameshaanza kuonyesha dalili kwamba watoto hatakubali wabatizwe katika kanisa Katoliki. Alafu pia ile tofauti ya dini inaonekana kwamba inaweza kaleta changamoto kwa watu wawili, na hivyo kwamba yule Mkatoliki akashindwa kuishi Ukatoliki wake vizuri, basi inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo wanaambiwa kwamba hapana, hatutaruhusu katika hilo. Sasa ndugu zangu, katika ndoa ya mseto kuna kile ambacho wengi hawakifahamu na sasa ndio kinaleta matatizo kwa mapadi, maparokiani na mapadi wanapasika kuja kwetu ofisini. Utakuta Mkatoliki amepata mchumba na Mkristo ambaye labda si, na Mkristo ambaye si Mkatoliki. Alafu wanafanya nini? Wanaenda kwenye dhehebu lile. Huyu Mkatoliki anaenda na yule mchumba mwenzake kwenye dhehebu lake kule. Wanaandikisha ndoa. Wanaandikisha ndoa kule. Alafu baadaye ile parokia ambayo ametoka huyu Mkatoliki wanaletewa taarifa kwamba tunaomba mtangaze ndoa hii. Tunaomba mtangaze ndoa hii. Mambo sio hivyo vijana, mambo sio hivyo. Mambo sio hivyo kwamba unaenda kuanzia kule kuandikisha ndoa kule alafu unakuja kutoa taarifa huku. Hapana, sio hivyo. Wewe ni Mkatoliki, umepata mchumba ambaye si Mkatoliki. Unakwenda kwa paroko wako na kujieleza kwake kwamba nimepata mchumba ambaye si Mkatoliki. Basi mtaitwa na mtaelimishwa kuhusu ndoa ya mseto. Kwa hiyo kama ni kuandikisha ndoa, ndoa itaandikishiwa humu katika kanisa Katoliki. Itaandikishwa humu. Sasa kuna hao wengine ambao kwa bahati mbaya wasiojua wanaanza kule alafu wanarudi huku kanisa Katoliki kama kutoa taarifa. Kama kutoa taarifa. Hapana, sio hivyo. Wewe ambaye ni Mkatoliki, nenda kwa paroko wako, mueleze wazi wazi kwamba umepata mchumba Mkristo lakini si Mkatoliki. Sasa utaratibu utaupata. Kwa hiyo usianze kwenda kuandikishia ndoa kule. Hapana, ndoa itaandikishwa hapa na ndoa itafungishiwa katika kanisa Katoliki. Sasa kuna wengine ambao hawafuati vyote hivyo. Kwa hiyo amepata mchumba kule na wala hatoi taarifa huku kanisa Katoliki, wanafunga ndoa kule kwenye dhehebu jingine kule, alafu baadaye anapata taarifa labda kwa rafiki zake au si kwa nani kwamba kwa kweli ninyi hamruhusiwi kupokea sakramenti kwa sababu mlienda kufungia ndoa kule. Ndio sasa wanakuja kujieleza kwamba sisi tumefungia ndoa kule, na analeta cheti cha shahada ya ndoa kwamba sisi tulifungia ndoa katika dhehebu fulani na cheti shahada ya ndoa hii hapa. Kuna kitu ambacho kinaitwa utaratibu kanoni wa kufungisha ndoa. Kwa hiyo sasa hawa walikiuka ule utaratibu kanoni kwamba walienda kufungishia ndoa kule Bila kibali cha askofu wa upande wa huko wa Katoliki, na kwa hivyo ile ndoa hatuitambui. Ile ndoa hatuitambui. Umejitokea umeenda kufungishia ndoa katika dhehebu jingine kule, sisi hiyo ndoa hatuitambui. Sasa ukitaka tuitambue, unaambiwa kwamba hiyo ndoa tutaifungisha upya. Na ugumu unatokea hapo, kwa sababu wewe ambaye ni Mkatoliki unamweleza yule ambaye si Mkatoliki, yule anasema kwamba mimi ninachojua kwamba nishafunga ndoa na shahada ninayo, kwa hiyo ambayo mnaniambia kwamba ndoa inaenda kufungishwa upya tena kule, hiyo siitambui. Kwa hiyo wewe Mkatoliki unaanza kuhangaika. Unaanza kuhangaika. Kwa hiyo vijana, nimependa ni mambo haya niayaweke wazi, kwa sababu kwa maparokiani huko zimetokea changamoto kuhusiana na hizi ndoa mseto, kwamba watu wanaenda kuandikishia kule, wanakuja kutoa taarifa huku, ama wengine wanafungia ndoa kule bila taarifa, bila sisi kuwa na taarifa. Ile ndoa hatuitambui, hatuitambui kuendana na sheria zinazotawala ndoa mseto, hiyo hatutaitambua. Kwa hiyo naombeni vijana katika hilo, kama umepata mchumba ambaye si Mkatoliki, nenda kwa padri wako pale, wewe Mkatoliki, nenda kwa padri wako mueleze kwamba nimepata mchumba ambaye si Mkatoliki, na paroko atakupatia utaratibu kuhusiana na ndoa ya Mkatoliki na labda na si kwa Mkatoliki, au Mkatoliki pamoja na mtu fulani ambaye hajabatizwa. Paroko atakupatia maelezo yanayoeleweka, hivyo kwamba uje ufunge ndoa ukiwa na 100% kwamba ndoa unayofunga ni halali. Ni halali. Ndoa unayofunga ni halali, kwa sababu wako wengi wanaofunga ndoa ambazo si halali. Ambazo si halali. Kwa hiyo ufunge ndoa ambayo unajua kabisa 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 kwamba ninafunga ndoa ambayo ni halali, kwa hiyo sina tatizo ndani ya kanisa langu, sina tatizo, na sakramenti itaendelea kupokea. Ukifanya mambo kienyeji ndio hiyo sasa utaambiwa kwamba huwezi kupokea sakramenti na ndoa hiyo hatuitambui. Alafu na tena huyu ambaye si Mkatoliki akielezwa kwamba sasa mje mfunge upya ndoa, anakataa. Unajikuta katika wakati mgumu kabisa kabisa, wakati mgumu. Vijana ambao kwa kweli wengi wenu mtaenda katika nani, mtaenda kwenye maisha ya ndoa. Wengi mwende kwenye maisha ya ndoa, kwa sababu na siku hizi kuna vijana hawataki kuoa, wanakakaa tu. Hawataki kuoa, wanakakaa, wanaendelea kunyonya wazazi wao pale nyumbani, wanaendelea kunyonya wazazi wao, hawataki kufanya nini, hawataki kujitegemea. Ni tatizo ambalo lipo siku hizi. Vijana wengi wanaendelea kusubiria tu, kijana anafikisha miaka 50, 50 mbali, lalo miaka 30, 35, 40, hataki kufunga ndoa. Hapana, utakuwa umechelewa sana. Ukioa mapema au ukifunga ndoa mapema, faida ipo pale ambapo kwamba watoto wako watakuja kujitegemea au watakuwa wamemaliza shule wakati wewe bado una nguvu. Wakati bado una nguvu. Sasa ukija kufunga ndoa una miaka sijui 40, unakuja kustaafu, watoto hawajamaliza shule, unapata tabu sana. Utawaliaje watoto, utapata tabu sana, utapata tabu sana. Kwa hiyo ule umri ambao umekubalika ukiufikia na unapenda, funga ndoa. Usiendelee kuchelewa kuchelewa kuchelewa. Baadaye watoto wanakuja kuzaliwa na baadaye wajui huyu ni baba au ni babu. Baba au ni babu. Kwa hiyo vijana, ninaombeni sana, mkifikia umri wa wote wengi hapa wala umri ule miaka 18 wala na kuendelea, wengi hapa wamefikisha miaka 18 na kuendelea, hakuna kinachowazuilia kufunga ndoa. Lakini basi pia kuna maisha kuna wito wa kukaa peke bila kufunga ndoa, na unakaa peke yako na kadhalika, na unaendelea kumtumikia Mungu katika hali hiyo, unabakia safi. Pia na wenyewe huo ni wito, wito pia, ila utaweza kujitawala? Hiyo ndio shida.
Somo tulilolisikia, si ndio? Tumesikia hilo somo, changamoto anasema kwamba usishabikie mambo ya dunia, ndio ile tamaa za mwili. Sasa ukikaa peke yako utaweza? Lakini kwa neema ya Mungu, hakuna anayekulazimisha kufunga ndoa, hakuna anayekulazimisha. Lakini mtu aingie, kwa sababu ndoa ni wito, ndoa ni wito. Kwa hiyo mtu aingie kwa hiari yake kabisa, aingie kwa hiari yake basi, na afunge ndoa na yule ambaye anayempenda. Kwa hiyo vijana wapendwa, nimejaribu kugusia hicho kitu cha ndoa mseto kwa sababu maofisini kwetu kule tunapata changamoto ambazo maparoko wanakuja maofisini kwetu sema kwamba muumini wangu alishafunga ndoa kule dhehebu fulani na amekuja na cheti cha ndoa, sasa nifanyeje? Na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tafadhali kabisa, ukipata mchumba ambaye si Mkatoliki, mtaarifu kwanza padre wako, paroko wako, atakueleza utaratibu wa ndoa ya mchanganyiko, ili kusudi uje uingie ndoa ambayo kwa kweli inayokubalika na ndoa ambayo ni halali. Basi ndugu zangu wapendwa vijana, tumwombe Mungu aendelee kuwa pamoja nasi katika njia yetu ya ufuasi, tuendelee kumfuata tukiwa watu wenye mioyo safi, tukiwa vijana ambao ni wanaishi maisha ya kitakatifu, na pia tuwe watu ambao wenye shukurani kwa Mungu katika yale ambayo anatutendea katika maisha yetu, na pia tuendelee kumwomba Mungu ili atupatie neema za kukabiliana na changamoto ambazo zipo katika maisha yetu, hasa katika ulimwengu wa vijana. Changamoto ziko nyingi, ziko lukuki. Sasa huwezi kuzikabili kama sio kwa msaada wa Mungu. Ukijikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, basi utajikuta changamoto hizo utapita salama na utaishi maisha ya furaha. Tumsifu Yesu Kristo.